Wakati ya siasa imefika, wakati ya siasa imefika, na kila chama iko na haki ya kukua na mgombea wake. Sasa hapa ODM, Deputy Governor Mushisho amesema anataka kusimama kama governor. UDA wako na rafiki yangu Katoo Ole Metito. Kila mtu anaongea na wananchi vile anataka, kila mtu ana campaign, na tuko katika serikali ya broad based. Mwishowe tutakaa chini tuelewane kama broad based, tuseme wewe uko na watu zaidi, wewe ndio ukuwe candidate yetu. Wewe uko na palingine nafasi, chukua hii nafasi, tutapangana. Lakini saa hii kila mtu iko na haki yake ya kukampeni na kueleza wananchi anataka kufanyia hawa kazi gani. Si namna hiyo? Si hiyo ndio demokrasia baba alitufundisha? Hiyo ndio demokrasia. Sasa hata mimi kwangu huko Suna East kuna watu wamesimama wana kampeni, wanataka kuwa MP ya Suna East. Mimi naambia endelea tu, mwishowe wananchi wataamua nani yako na watu na nani hana watu. Sioni haja ya watu kuvurutana mapema. Wacha kila mtu auze sera yake. Msema ukweli nini? Ni nyinyi, si namna hiyo? So tusiwe na wasiwasi, isilete mvurutano ya kwamba tutasupport candidate ya broad based. Yule mtu sisi hatutaki ni DCP. Hakuna siku tutasupport huyo. Hata akuja na nini, hatuwezi kusupport mmoja DCP. Hata Nkandienya alikuwa mtu yetu ya ODM. Nafikiri bado wako ODM ama no, bado Jubilee ilikuwa tu kupitia, alipitia Jubilee. Sasa hiyo ni kupita tu, hiyo sio kitu kubwa. Ile kitu inahesabiwa ni ile umeserve nayo kwa ofisi. Aliserve ofisi kama ODM governor. Hii ingine kupitia ati alikuwa nafikiri hawezi pata ticket, ilipitwa na wakati. Jambo la pili hapo Kajiado, jambo ingine muhimu sana, sisi kama chama ya ODM, sisi tunaunga mkono mambo ambayo rais alifanya, President William Ruto, ya kupeana Amboseli kwa Kajiado County Government. Tunataka hiyo mbuga irudi kwa wananchi, hiyo pesa isaidie wananchi. Hii mambo ya national government kukaa na pesa yote imepitwa na wakati, na tusipige siasa na hiyo, kwa sababu hata kama ni governor ndio atasimamia sasa hii, amebaki na mwezi 6 kwa ofisi, mwingine ataingia aendelee naye. So mimi naomba serikali itimize hiyo maneno ya Amboseli vile president amesema, wafanye handing over, na hii NGOs ambayo wanaenda kotini wawache kusumbua wananchi. So hiyo maneno governor, nafikiri una support, kwa sababu hata Masai Mara iko kwa Narok. So hii ingine pia ikuje kwa Kajiado, itasaidia wananchi. Na hii sasa tuko na katiba ambayo inasema haki ya wananchi iko mbele kushinda haki ya wanyama, iko kwa katiba. Hiyo ndio ya pili. Ya tatu, mambo ya ODM tena. Nimesikia wengine sasa, hiyo mambo ya Kajiado tumemalizana hapo. Sasa tuende huko juu. Nimesikia wengine jana wanasema ati siku hizi mkutano za ODM zinafanywa huko Statehouse. Ati ODM wanafanya mkutano yao yote huko Statehouse. Sasa ulikuwa unataka tufanye mkutano wapi? Ulikuwa unataka tufanye huko Ichaweri kwa boma ya Uhuru Kenyatta? Hii watu ya Linda Uhuru Kenyatta wanatuambia hii. Si unawajua hii Linda Uhuru Kenyatta hii, Linda Chieta? Si unawajua? Hivi vijana siku hizi wamejitokeza wanalinda mali ya Uhuru Kenyatta na mashamba yake. Ati wanasema jana siku hizi mkutano yote ya ODM inafanywa huko Statehouse ndio inaamuliwa. Sisi hatuwezi kufanya mkutano kwa Ichaweri, kwa boma ya Uhuru. Tunafanya Statehouse kwa sababu ODM iko katika serikali ya broad based. ODM sio ile zamani. This is a ruling party now.
Serikali ya Kenya sasa hii inaongozwa na UDA na ODM, iko na chama mbili. Sasa State House ni ofisi ya serikali na ODM ni serikali. Unataka wafanye mkutano yao wapi? Unataka wafanye mkutano yao wapi? Sisi saa hii sio watu ya zamani ya kupiga kelele kwa barabara. Hiyo tuliwacha. Huko tulitoka. Barabara tulitoka. Watu wetu wamekufa ya kutosha. Hatuwezi kubali tena watu wetu wakufe. Hatuwezi kubali mara ingine watu yetu wauliwe kama wanyama. Hiyo mjinga amerefuka. Mjinga amerefuka. Mjinga amerefuka. Mjinga amerefuka bwana. Wanasema ati hata kufanya mabadiliko kwa kamati ya bunge mpaka mkutano ifanywe State House. Unataka tufanye mkutano wapi? Unataka tufanye mkutano wapi? Jana mliona huko Ol Kalou uchaguzi umefanyika. Mimi nimeshangaa na hao watu bana. Wanachukua kila kitu. Unaleta godro, mattress, anachukua. Unaleta mafuta taa, anachukua. Analeta steel wire, anachukua. Unaleta gasi ya kupigia, anachukua.